Ndugu yangu ambaye ni Innocent.
Mbuya mono oyo minto tokonare oyo minto Innocent.
Thank you for the bread, because in everything God says, say it is well with us.
Mbuya mono ase omotimo komogekore Nyasaye agoteba ase biensi teba ng'a mbuya mono.
Today, ladies and gentlemen,
Lero abaminto abakene abanene
I'm going to speak like I'm never again to see you,
ingoti gokwana buna naende tingoti kororana nainu naende.
because we have been speaking throughout the 2 weeks.
Kekore twabere togokwana ase chichuma ibere chingima.
And indeed, we have seen how God is so merciful that he has allowed individuals who deliberately say, we are for Jesus.
Ekene twarone Nyasaye omuyang'ana ekogera twarorire abanto berure bagoteba ekene tuna ba Yesu.
Last Sabbath, there is some portion who were baptized.
Esabato yaera ekeng'ese nkero kianyarete koba gekonyora ebatiso.
And even today, as we climax this crusade,
Naende noende eri buna togochi gokora amarandi aya
I'm sure there's someone who's going to say, include me in that list.
nimanyete moyo monaro gochi goteba mbeka ase omobaro oyo.
So get prepared. If you are on the wayward,
Oigo bono yarigania nyokora ase enchera gocha onye nkwana gwanchera na Yesu Kristo mwamwari bwa obogima bwao
if you have never accepted Jesus as your personal Savior and Lord, today never lose the opportunity.
rero tobaisa koborwa ribaga eri.
Because I know the way you have just come.
Nimanyete enchera kwanare koba gogocha
There is one who knows from the end, the beginning concerning your life.
naro oyo omanyete korwa omochakano mpaka omwari igoro ya obogima bwao
So today is going to speak unto your heart.
na rero ngochiare gokwanera enkoro yao
Do not hearken the voice of the Lord.
tobaisa koba toitarana eriogi ria Nyasaye.
Because so God is so merciful.
Gekogera Nyasaye nigo arobwa amabera amanene
He has given you the opportunity.
okoye ribaga iye egetambo keria giokwegena
Take a step of faith. Throughout the week, the 2 weeks,
ase chichuma ibere chingima
I can't particularize all the sermons that I've been releasing.
tinkonyara koragera ase amarandi onsi pi nabere nkorandia
But I can give you what we call a preamble, just a statement.
ninyare kobaa yaani ogotanukeria ogoke ase aria twabere tokorandia.
This world indeed is not our home.
Ekene ense eye pi tari nka
We saw the day before yesterday
ntwaroche rituko nyuma ya igoro
how Penina has taken people captive.
buna Penina abekire abanto ase obosibwa
We saw how Penina has really brought the spirit of confusion in so many families.
buna Penina aretire omoika bwa omwochogano ase chifamiri chinyinge.
Indeed, we acknowledge that indeed there is the power of darkness, but Jesus paid it all.
Ekene nabo twancherete ng'a omoika bwa omosunte noro lakini Yesu onyarire kori goakana onsi.
And that's why we said if you want to be free,
Naki nere togotebete ng'a onye gotebete obe omosibore
we have to confess through our mouth.
ntobwenerete koba togwanchana gwaitwetera ase emene yaito.
And we say, Penina out, then Ann should come in.
Naende totebe Penina karua ase tore twarigani Ann.
Because when you welcome in Ann,
Ekogera ekero okomwarigani Ana
is the figurative speech of Jesus Christ.
ekio nenkwana yokoeresera igoro ya Yesu Kristo.
And automatically when the power of darkness has gone out,
Nekene pi ekera omoika bwa omosunte osokire
then good news has to arrive.
ekene amang'ana amaya agagwansa kororokana.
And indeed we saw that good news is the gift of Samuel who has been born.
Nekene twaroche ng'a amang'ana amaya nekeegu gia Samueli oiboirwe.
So anyone who feels like now, I'm so heavy, I can't tell it all, I can't bear it, come to Jesus.
Onde bwensi okorora ng'a yamoritoerere mono takonyara kobogoria ninchwo ase Yesu.
When life has become so heavy,
Ekero obogima bwakobereire oborito
when you have been so much disappointed,
ekere kwabere gokwochokanigwa ebirengere pi
when you have lost hope in this life,
ekere gwasirie ogosemeria ase obogima obo
when you have been frustrated at a point now, you look back and say, it's better I could have died in the former life.
ekere kwanyara koba gokwaragarerwa korora ng'a bionsi kwegenere ng'a bono mbuya kwara tibwenereti koba ase obogima obo
I want to give you good news today.
lakini ntagete gokoa amang'ana ogosemeria reri
Regardless of the intents of the situation,
goetani oborito gose obotambe bwa omochando oyo
there is one who knows everything and is ready to receive you.
naro oyo omanyete onsi naende natagete gokwariganika.
Jesus is ready to receive a repentant sinner,
Yesu natagete komwarigania omonto bweitirie omonyabibe bwogokumia oyo oganetie oyo oganetie.
a notorious, who is willing. Who is willing. Jesus does not force. Who is willing?
Yesu tari kobetereria oganetie gochaka.
When you hear that the voice of the Lord is calling you today,
Ekero okoigwania eriogi ria Nyasaye ngokorangerera rero
come out of your position.
incho korwa ase oikaransete.
Declare that the Lord, that the voice of the Lord is calling me.
Tangaza mogaso igoro ng'a ekeene eriogi ria Nyasaye nkondangererire.
And the Bible says,
Na amariko agoteba,
free the devil and he will run away.
mwange shetani nere nabatame.
Come closer to God and indeed he will be closer to you.
Inchwange na Nyasaye nere ekeene pi nachange nasore.
Let us now go to the Bible.
Bono tiga togende ase amariko.
What does the Bible say?
Niki amariko agototebia?
When you go to the book of Luke
Ekere tokogenda ase egetabu kia Luka,
chapter 14 and verse 34.
Luka 14 orocherero rwaye rw'emerongo 34.
The Bible says, for salt is good.
Mariko iga agoteba,
For salt is good.
ase eng'encho omonyo n'omuya.
I need you to go there, my brother. I need you to go there, then we go together.
So you are doing it in English or Kisii?
No, I'm doing it in English now.
Okay, let us go together then now I'm there.
Okay.
Omonyo n'omuya.
For salt is good,
Omonyo n'omuya.
but if the taste goes from it,
Korende omonyo korasirie obwansu bwaye,
of what use is it?
ninki orabekwe bwanse?
So remember this.
Bono inyweri, omonyo n'omuya,
Salt is good, but if you mix the salt with something else,
lakini koraburukania omonyo n'ebinto binde bing'ao,
it's no longer any good.
ntokoba naende muya naende,
You cannot cause it to taste like salt again.
tokobeka naende onyare koba gogwansa buna omonyo naende.
Another version says,
Okogosoma kone gogoteba, bono
now, salt is good,
omonyo n'omuya,
but if the salt should lose its taste,
lakini omonyo korasirie ogwansa kwaye,
how can its flavor be restored?
naki misuri yarire anyare koba rikoirana naende.
That is according to the way Mark puts it.
Eyi nenchera buna Mariko akoyabeka.
But when you go back to Matthew chapter 5,
Lakini ekero okoirana magega gochia ase Matayo 5,
Matthew chapter 5,
Matayo 5:13 nkagerete.
yes, Matthew chapter 5 and verse 13.
Matayo 15 rochero rwa gatato, yani 5 rochero rwa gatato, Mariko agoteba,
The Bible says, you are the salt of the earth.
inywe n'omonyo bw'ense,
You are the salt of the earth.
inywe n'omonyo bw'ense.
So meaning, when Matthew speaks of salt,
Bono ekorokia ekero Matayo okwana igoro y'enchu y'omonyo,
that is a figurative speech of a person.
oyo nokoeresera gokorokia buna omonto akorokana.
And then he goes on saying, you and me, you are the salt of the earth.
Naende ogenderera goteba ng'a aya mono inche gokora omonyo bw'ense.
Hello?
Aye.
Hello? Are you there?
Notore.
The question has come.
Ibori yachire.
In every usage of life,
Ase kiara agokora kw'obogima,
we have come to realize many times we cannot do without salt.
twachire komanya ng'a ekene chingaki chinyinge ntokoba omonyo taiyo.
Because
Ase eng'encho
salt is good.
omonyo n'omuya,
Talk of salt when you have visitors.
kwana igoro y'omonyo ekero ore n'abageni,
Talk of it when we are on the crusade like this one.
kwana igoro y'omonyo ekero tore ase omokutano bw'enchiri buna oyo.
There is no food which can be taken without salt.
Ndagera teiyo erariegwe omonyo taiyo.
Leave alone the cases of those who are sick.
Tiga ase baria babwate amang'ana y'oborwaire.
No, you know one characteristic of salt,
Omanyete egekora ekemo kienchu ki'omonyo,
and then it qualifies to be salt.
naende gegoikerania obe omonyo,
It's when the salt brings about flavor.
nekera ekoreta ogwansa kwaye gose emisia rigiya.
So when it becomes now saltless,
Bono ekero otari naende omonyo naende,
that is something that sickens the value of salt.
bono eye neri egosiri pi o chinguru gose okoba kw'omonyo. Let me ask you now.
Let me
Let me ask you now. How many have been having visitors? When the visitors come, don't you prepare different kinds of foods? Don't you prepare kinds of foods? When visitors, there's no salt, what do they say? What do they say?
Toe chumvi.
Give us salt.
Onye chumbi toyo omonyo.
If there's no salt, give us salt.
Inki batagete bateba ng'a ndagera tekori gento kiengo.
They need salt because there's no salt in the food.
Teri kwansa ndagera teri kwansa ye egento egetang'ani omonyo ogokora.
It is tasteless. The first thing the salt does,
Omonyo gogwansia endagera.
it makes the food to taste.
One, in another words, it brings flavor.
Asenjerende.
Inaleta utamu ladha.
Yani ekoleta obwansu.
Yaani salt inaleta utamu katika chakula
Igekoleta obwansu asendagira.
ili watu wote waweze kufurahia wakiwa karamuni.
Erinda abantu bensi banse kogokerekera barasekegeni.
That is number one.
Einere eritang'ani.
That is number one.
Einere eritang'ani.
Number two, the character number two of salt,
Eya kabere. Egekora gia kabere gi'echumbi
it's connected with purity.
igebwatanirie amo n'obosere gose obocheneka.
So salt is there to purify.
Bono omonyo ogorororo ase ogochena.
If you read from the book of Second Kings,
Kora asome korwa ase egetabu kia Abaruoti ya kabere.
Second Kings, chapter 2 and verse 19 to 23, what does the Bible say?
Abaruoti ya kabere.
Abanto b'omochie oria bagatebia Elisha, "Omochie oyo ore omuya buna aye omonene oito oroche, korende amache areo namabe, na eriroba ri'ense eye tiriri kwama endagera." Elisha akabatebia, "Ndetere abakuli eria, ndetere ebakuli enyia, mobeke omonyo ime."
Abakuli, abatari abakuli. Ehe. Yes.
Bakayerenta.
Eh.
Erio akagenda ase ensoko y'amache, agaitera omonyo oria aroro, agateba, "Aya naro Omonene atebire, nagwenirie amache aya, korwa bono na kogenderera amakweri gose okwama amarandi amaroro tibikorwa ase amache aya."
Ndio. Eh. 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 Oh. Eh.
Ase ayio amache aria akagwenigwa na akagenderera koba amaya goika rero iga buna Elisha atebete.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtaniruhusu niweze kuingia katika lugha ya mama ili niweze kueleza mambo kwa yakini jinsi yalivyo.
Bono mong'anchere nsoe ase eruga ya nka manye koeresa amang'ana aya ase eruga ya ime buna amang'ana aya ari.
Amarika Nyasaye atebire
Biblia ya Mungu inasema
abantu b'omuchioli bagachiera Elisha.
watu wa mji ule wakamwendea Elisha.
Elisha arenge omusumba Nyasaye mubani
Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, mwenye alikuwa anadhabiri mambo na mambo yanatendeka.
oriko bane ebinto byabo. Bono chingaki chiria abanto bari bamenyete ase amatuko aria
Sasa nyakati zile watu walikuwa wanaishi katika nyakati zile,
bakamuchiera Elisha bakamotebia buna otoroche tomenyete ase omochie oyo
wakamwendea Elisha wakimwambia ya kwamba jinsi unavyoona tunaishi katika mji huu, hatuishi vibaya vile, hata njaa hatuna,
titomanyeti bobe nonya na enchara titurieti nonya okomenya gwaito na abang'ina baito na abana baito mochando toiyo mono,
hata kuishi kwetu pamoja na wake zetu na watoto wetu hatuna shida sana, lakini tuna shida moja, chemichemi
lakini ntobwate omochando oyomo ensoko ase amache akotonywe
penye tunatoa maji ili kwamba tunywe imekuwa kwamba ni chungu.
yabeire ndoro. Bono nkitokora omusomba Nyasaye.
Sasa tufanye nini, mtumishi wa Mungu?
Elisha akabatebia genda mondetere bakuli enyia
Elisha akamwambia, niletee kitasa kipya
mobeke omonyo aroro
ili kwamba mtie chumvi ndani ili muniletee.
mondetere. Agacha bagakora buna bakorete.
Wakaenda wakatenda vile walitenda.
Bono rigereria gocha bosia.
Sasa tazameni hapa mbele.
Bono omosomba Nyasaye okorokwa Elisha
Sasa mtumishi wa Mungu Elisha
akagenda bakaria ase ensoko yarenge
akaenda mpaka kule kwenye kulikuwa na chemichemi ya maji, akaiambia chemichemi, nisikize,
agatebia ensoko nyigwe abantu baromikire sana ng'a basokia amache amaroro
watu wamenungunika ya kwamba wanatoa maji machungu, sasa nimekunyunyizia chumvi
bono nagusiarire monyoyo naende nkora ring'a bono gochakera bono na kogenderera cheneka
na ninatangaza kuanzia leo kwenda mbele utakasike.
abantu babo
Kuna watu hapa kweli?
kanga ng'ina
Ningesikia nini mngesema?
bwana bia
Sasa hebu
agateba ng'a gochakera bono ensoko yakorenge
akatangaza kuanzia leo chemichemi imefanya nini?
imefanya nini?
Imefanya nini?
Imetakasika.
Yanyana kwa cheneka.
Ya egachenwa pi buna omosomba Nyasaye akwana.
Ilitakasika kabisa vile mtumishi wa Mungu amesema.
Naende agatiriboka bakase riroba
Tena ikateremka mpaka kwa mchanga.
agatebia riroba iga abantu baramikire ng'a tori kwamia endagera
Akaambia mchanga, watu wamenungunika ya kwamba hamna chakula kutoka kwa mchanga huu.
erabe ng'a ngosokere
Ikiwa kwamba inaenda kutokea, wacha inatoka ile ambayo yenye haifai na ile yenye haifai, yenye haiwezi kumsaidia mwanadamu.
igo iga egosokia ebichondo nokorekera gwonsi naende Mwanyabanto Bono nagusiarire omonyo oyo, natebire iga, gochakera bono na kogenderera, ogwo mokwama, korekera nkoiyo, bichondo mbiyo, onye namaria kwama atorerane,
Sasa nimekunyunyizia chumvi, nimetangaza hivi leo hii, kuanzia leo kuendelea itakuwa inanawiri, hakuna kuharibika, hakuna hiyo mbaya. Ikiwa sasa ni kumea inamea mpaka inalaliana, ikiwa ni mahindi na inanawiri mbili mbili, ili kwamba ule mchanga ukatakazwa,
onye nebituma bibere bibere, riroba rigachenwa, riroba rigachenwa,
mchanga ukatakazwa,
riroba rigachenwa.
mchanga ukatakazwa.
Bwana jambo ni yake inanibidi sasa niongee katika lugha ya mama. Roho Mtakatifu ananiambia zungumza katika lugha ya mama sasa.
Tigamono nkwane lugha ya nkapi.
Ona omoika Nyasaye ogacha ase Elisha akagenda agakora
Sasa Roho wa Mungu akaja kwa Elisha
buna Nyasaye amotebia.
ili ya kwamba akaenda na akatenda vile Mungu alimwagiza,
Ensoka eria egachenwa amache akaraba se.
na ile chemichemi ikatakazwa na maji yakawa safi,
Eriroba rigachenwa bono rikasoa kwama endagera.
na mchanga ukatakazwa ukatoa chakula kizuri.
Igo bono omonyo ninki ogokora?
Hivyo sasa chumvi inafanya nini?
Omonyo nki ogokora?
Chumvi inafanya nini?
Igo ogokora gento kieki?
Inafanya nini?
Igo ogochena.
Huwa inatakaza, unatakaza kabisa.
Ogochena pi. Bono omonyo ng'ai okorwa?
Sasa hii chumvi unatoka wapi?
Abande mbare bagotebi ng'a omonyo pastor gochete ekero mokeroti arigereti mani.
Wengine wataniambia ya kwamba chumvi ilipatikana wakati mke wa Rutu aliangalia nyuma.
Hapana.
Talibo.
Aya, amariko agoteba iga.
Sio hivyo. Maandiko yanasema hivi.
Omonyo ogokonyorekana ase ebinto bibere naende bire natural Nyasaye atongete.
Chumvi hupatikana kwa vitu viwili ambavyo viliumbwa na Mungu.
Egento ekemo, risase rire igoro aa.
Kitu cha kwanza, jua iliyo juu mbinguni hapo.
Eria kabere, enyancha.
Jambo cha pili, baharini.
Sasa ribero riria rikorwa aria ase risase rigwaka enyancha,
Sasa ile chota vile inatoka kwa mwanga kwa jua na inaingia kwa bahari.
amatokeo na omonyo.
Sasa matokeo inakuwa ni chumvi.
Tobori ng'aki gokorekana,
Usiniulize vile vinatendeka, ni hivyo ilivyo vile nimekuambia.
lakini nabo ere igo. Igo gento kende gionsi omonyo okobekwa igo gegocheneka.
Kwa hivyo kitu chochote kinachotiwa chumvi kinatakasika.
Bono tiga toirane obogima bwa kawaida.
Wacha turudi katika maisha ya kawaida.
Kare, ekero omonto agwakwa riote,
Zamani mtu alipokuwa amepata jeraha,
amanyinga gakumioka nki akobeka?
damu ikiwa inatiririka anawekewa nini?
Nki akobekerwa?
Anawekewa nini?
Ase ki?
Kwa nini?
Ase ki?
Kwa nini?
Nonya gekoreta obororo ase ki?
Hata ingawa ni chungu, kwa nini?
Igo chumbi iga egochena pi riote riria naende tokonya birusi.
Chumvi huwa inatakasa kila kitu na uwezo ukapata na ugonjwa wowote katika kile kidonda.
Tiga nababoria, ekero chinsara gochia chire mino,
Wacha niwaulize, wakati kulikuwa na mtu katika nyumba yenu, wakati kulikuwa na mtu katika nyumba yenu,
ekero chinsara nachi gocha nyomba. Abande bagotebi pastor ng'a omotioki okobeka rero emetioki yasira.
wengine wananiambia ya kwamba unaweka ile miti inanuka na harufu nzuri.
Yaani igo emetioki yasira lakini rende nero bakobekire.
Sasa ile miti haipo siku hizi, lakini ndio walikuwa wanatumia.
Abande bateba, samba omopira.
Wengine wanasema sasa choma ile mpira ya plastiki.
Samba, samba, samba aye, samba.
Chomeni, chomeni.
Lakini onye gotagete chinsana gochia mwao,
Ukitaka hiyo mtu itoke kwako,
igwa, mokotiokeria omonyo iga kogenda.
sasa unapopitisha chumvi,
Onye chinsana gochia korwa moino,
ikiwa kulikuwa na mtu zilikuwa zinatoka huko, zikienda huko, zikifika kwa chumvi, asiwezi fuka.
chikogenda gochia, buna chigoika ase omonyo oyo, chigotamboka. Goika bono chibwati ase omonyo mpaka ase okaerete
Sasa lazima zifuate njia ya chumvi mpaka penye imeishia.
Onye chinsana kochimanyete ng'a togokura omonyo twakure.
Ikiwa mtu zinajua ya kwamba tukigusa chumvi tunakufa. Na hakika najua kitu nilitendekea wakati nilikuwa Samburu. Usiku nikasipata nikapewa hii chumvi na nimethibitisha ni ukweli.
Chinsana konye chikoigwa omonyo,
Ikiwa sasa hii mtu zinasikia chumvi asifoki,
nchiri gotamboka. Ekiagera chimanyete chigotamboka iga chiakure.
kwa sababu zinafahamu zikifuka zinakufa.
Ng'aki ase abarogi gose.
Itakuwaje kwa wachawi? Ulimwengu rafiki konyala.
Gatiga ndaborie moyero mwanchete emepira.
Najua kwamba nyinyi ndio mnapenda katika mchezo wa mpira.
Omo ndugu yane iga aria ng'anchete Arsenal.
Ndugu yangu pale anapenda Arsenal.
Na inche ng'anchete Man City.
Na wewe unapenda Man City.
Ee, chomanyene.
Mimi sina yangu.
Onye tobwati aye mbusa. Okay. Bono, ririto riri kare, riria abanto bagakire emepira.
Sasa zamani zile watu wakifanya mchezo wa mpira,
Ekero bachakire omopira nki bare kogenda basiarere egoli.
wanapoanza wanafika katika pale wanaweka nini?
Nki bagosiarera echumbi ase egoli.
Chumvi.
Onye ebite binde biabekire obi.
Mbona wanamwaga chumvi? Ni kwa sababu kuna uchawi ulio pale na usimizwe.
Yaani munekobekerwe ebori
Walipomwaga ile chumvi,
igo batebire ng'a bono bori teri konyugora.
sasa wamefunga mambo yote,
Naende begene basiara omonyo oria
na wanaamini vile wamemwaga ile chumvi, mambo inakuwa sawa.
ebinto bikobuya. Onye riroba rigosiarerwa,
Ikiwa mchanga unamwagiwa chumvi na mchanga unatakasika, chemichemi inamwagiwa chumvi na hakika inatakasika.
riroba riasiseneka, ensoko yasiarerwa yasiseneka. Akiasa omonto obwatire na ebirecha.
Itakuwaje kwa mtu mwenye amepagawa na mapepo?
Onye bagoteba onye omonto obwate emechando ende yonsi
Wanasema ikiwa mtu ako na shida yoyote
bune eyo ogocha gotwomerwa botuko.
kama ile ya kuongea mlango usiku na wachawi,
Bagoteba ng'a aywo tu osiare omonyo oyo iga ase egesieri kogenda mama.
wewe wanasema wewe mwagilia chumvi kwa mlango, hakika watakapokuja wachawi hawa wakikutana na chumvi,
Aki buna bagocha abarogi aba, buna bakumerana na omonyo. Eriogo rigotiga gokora emeremo gaki.
ile dawa yao haiwezi fanya kazi.
Aki mokoigwa magana gokwana bori ebinto bagoteba ng'a onyore omokungu
Wanasema ukikutana na mwanamke mwenye hajai kuzaa mtoto, mwenye amehangaika katika kijiji, unapokutana naye ukitaka kumsaidia,
otana konyora mwana otandekire ase ekenyoro ekero okomoumera egoteka omokonye osiare omonyo mate chara chora chibarongo
wewe mumwagie chumvi, mwambie Mungu akusaidie upate mapacha katika jina la Yesu.
ase erieta riang'o
Sie kama mweza wana msa rumoro mmoja to hivi.
oranyigwa egento
Mtanisikia? Hamjaelewa nasema nini?
bagoteba ng'a nonya ase omwana okoiboire otabwati enetwork ochire gochira esukuru yasinyire aye oteba ng'a ase erieta ria Yeso.
Wanasema hata mtoto mwenye amezaa mwenye achielewi, wanasema kwa jina la Yesu mwagie chumvi.
Ebagoteba iga omonyando nsi ase ogosoa,
Wanasema hivi, penye mahali popote chumvi inaingia, mahali popote chumvi inaingia,
omonyando nsi ase ogosoa igo ogochena.
huwa unatakaza.
Iga mbaborire ninwe mwamate korura ekero abageni bachire naende mwarosirie embori yatigaire
Wacha niwaulize nyinyi ndio mnajua kupika. Wakati wageni wamekuja na hakika mmechinja mbuzi na imebaki mpaka wameshiba wameenda, hizi nyama zimebaki,
bakabaigotire bachire chinyama chiatigaire ngiokoyebeka enyama eria echeike mambia
unaiweka nini kwa hii nyama ili kwamba ifike kesho?
igo nkio totagototebia bono yaani echumbi igego preserve,
Hivyo sasa nataka kukuambia nini? Sasa chumvi huwa inahifadhi
yaani ebinto tibigunda.
ili kwamba hizi vitu zisiharibike.
Bono ntagete moiguga buna omonyo gwansia endagera
Sasa nataka msikize hili. Kama vile chumvi inafanya chakula kinakuwa kitamu,
nabo igo obokristo bogwansia obogima.
ndivyo Ukristo unafanya maisha yanakuwa matamu.
Aki moigwetie ekero buna abanto bakobekerwa omonyo endagera yansa bari bakabayereria amache.
Hii hamjasikia, rudia. Kama vile watu wanawekea chumvi kwa chakula na kuwa tamu, wanakula mpaka wanakunywa maji,
Nabo igo omokristo oyomo ore ekenyoro kia Kebuko
ndivyo ilivyo kwa Mkristo mmoja katika kijiji cha Kebuko,
nara ase abanto oreng'ani buna omonyo
akiwa kwa watu amefananishwa na chumvi,
igakogera abanto bari ekenyoro ekio tibari kogunda.
anafanya watu wa kijiji hiko wasioze.
Omonto oyomo bweka omoirokire Yesu, oyo omoigure Yesu eriogi riaye, igagoteba omonto oyo igakogera eamate ase ekenyoro kia bwena.
Mtu mmoja tu mwenye amemsikiza Yesu Kristo sauti yake, huyo mtu anafanya kijiji hapo watu wanapona.
Igo abanto batabegeti endagera omonyo
Hivyo sasa watu wasipotia chakula chumvi isiyo tamu
terigwansa, naende ebinto bitasiareirie omonyo
na vitu visivyonyunyuziwa chumvi haviwezi kutakasika.
tibigocheneka. Eria gatato omonyo otabekiri
Jambo la tatu, chumvi isipotiwa huwa vinaoza.
ebikogunda. Bono omonyo nose endagera,
Sasa chumvi ni kwa chakula,
kumbe n'obokristo nase obogima.
kumbe tumekuja kugundua ni Ukristo katika maisha.
Yaani totogoteba iga omonto oyomo atoke ase ekenyoro eke
Tunataka kusema hivi, mtu mmoja apatikane katika kijiji hiki
okomosasima Nyasaye ase ekeene na ase omoika,
anayemwabudu Mungu katika kweli na haki, anayeomba mbingu inasikiza, hata akiwa mmoja tu, mmoja katika kijiji ataomba, mapepo yanapona, anaomba watoto wanapona, anaomba mke mwenyewe mtoto na anazaa, anaomba wachawi wanaokoka, anaomba
ogosaba igoro yaigwa abo oyomo bweka oyomo ase ekenyoro bagosaba ebirecha biaringata, igagosaba abana bagwena, igagosaba omokungu otari koibora oibora, igagosaba abarogi baonchoka, igagosaba abagotinda baikerana ase Yesu, igagosaba abanto basiborwa erieta riang'o ya Yesu.
wale walevi wanakuja kwa Yesu, anaomba watu wanafunguliwa. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
Amaene ase obogima obo.
Ukweli katika maisha haya
Nabo orarorekana obegete etai buna mbegete.
unaweza ukaonekana umevalia vyema jinsi tumevalia,
Ogotera baka abanto bakumia rireikania obuya.
unaimba mpaka watu wanashangaa malaika ameonekana hapa.
Lakini ekero abanto bagokumaneka ase obwange.
Lakini watu wanapokuangalia kwa ukaribu,
Akira mwenyekiti muri
sasa wewe ndio mzinifu katika kijiji dunia haijaiona.
Bado tokobwateria ase obwange.
Wakikufuata katika ukaribu,
Banyora naye omong'iti ense tana
wanapata wewe ndio mchoyo kabisa dunia haijaiona.
Bado tokobwateria onye.
Wakikuwa karibu sana,
Banyora muri kubwatana na mukamu mura muri komogana.
wanapata wewe na mke wa kijana wako ni maadui.
Yaani abantu bagochi gokorigereria ase obwange.
Watu wakikuangalia kwa ukaribu, kukuchunguza,
Bara okorekana korwa isiko buya buna embere yakire choka.
wanakuona kutoka nje vizuri kama kaburi iliyopakwa chokaa,
Lakini imene chiuramba na
lakini ndani ni uchafu na ufundo.
Bono bagoteba iga, omonto naro oyomo ere kare ekenyoro
Sasa wanasema hivi, kuna mtu mmoja yeye akiwa kijijini hapa,
nabo mokumanya ng'a oria noyo bw'ekeene.
mtajua ya kwamba yule hakika ni wa kweli.
Nonya ekero amang'ana akonyora abanto,
Hata ingawa wakati mambo yanayopata watu
ebagokana ng'a Wabuyele ya.
wanakataa, hapana, kengere hapana, yule hapana ni wa Mungu, yule ni wa Mungu.
Aye oria noyo Nyasaye. Oria noyo Nyasaye. Na mochi momwekere ebinto.
Hata mkimwekelea mambo hapana, hapana.
Yaya. Yaya. Lakini naende naro oyundi.
Lakini kuna mwingine unasikia kwamba ni majina amekamatwa.
Okunga kuchirwako.
Ukweli na kujizi, hiyo ndio kazi yake. Hivyo ndivyo alivyo sasa, amekuwa adui kwa kijiji, ameharibu kijiji.
Osaririe ekenyoro. Omaete omonto naro oyomo.
Unajua kuna mtu mmoja anapopewa nafasi aongee, anaonesha vile ameoza ndani,
Akweguri barakwane. Orokino nabundete. Naende gagokwanera gochia ase abanto.
na anaponena kwa watu wakimpatia masikio akisikiza, na wao wanaoza kwenda mbele.
Ekero bakoma amato agotegerera. Obunde. Amo gokwana ring'ana.
Na kuna mtu anaponena jambo, mwanamke anatoroka nyumbani.
Omokungu otama. Omonto agokwana ring'ana.
Kuna mtu anayenena jambo, watoto wanapoteleana hapo.
Abana basirani. Omokungu agosomera ring'ana.
Mwanamke anaweza akatoa jambo, wao sasa watu wanakimbia nyumbani.
Bakaba murabang'ana. Omosacha agosomera ring'ana kakire.
Mwanamume anatoa neno, watoto wanakuwa mteja nyumbani.
Abana babora baba mteja. Nomaete ng'omonto nabo agokwana ring'ana ase ekwaya.
Unajua ya kwamba mtu anaweza akatamka jambo kwa kwaya, ili kwa hii kwaya na inaoza.
Okogundera ekwaya. Omonto agosoa ase ekiombe.
Mtu anaingia katika kikundi,
Agosoa imobe enkonde egosaria esari mache.
akiingia ndani anakuwa mdudu na haribu hicho kikundi,
Obunderania ekiombe eki kiasareka kiaera.
anafanya kile kikundi kinaoza na kinaisha.
Omorisia agosoa oborisia.
Mzee wa kanisa anakuwa mzee wa kanisa.
Yaani nigo bari gosang'ana abande.
Sasa yeye achangamani na wengine,
Ere nyabonye bwarani mokomunyu mokomunyu akemanyi mogosoa.
yeye ni mwenye ndiye anajua kila kitu.
Yaani ere bono morembe toiyo siaro china magosuka.
Sasa yeye hakuna amani, anaona makosa tupu.
Oro kibuna abundete.
Sasa anaonesha vile ameoza.
Gagokwana ring'ana.
Anapotata jambo, na wale wanaomsikiza wanaoza wote.
Na bari bakomotegerera babunderera. Aye rigereria buna obundete
Jitazame vile umeoza,
Rigereria buna ogokwana mpaka abanto basira.
jitazame vile unanena na watu wanakimbia.
Omanyete ng'a endagera yoka, endagera yoka.
Unajua hata chakula pekee.
Onye gotaka kumanya omokristo noyo.
Ukitaka kujua Mkristo ni nani, weka chakula mbele yake, weka ndaga mbele yake, uone sasa kuna nyama hapo, kuna ile imechomwa, yenye imechemshwa, maziwa iko, kuku iko hapo, iko hapo mpaka samaki, kwa sababu kila kitu iko hapo.
Beka endagera bosio bwaye. Beka bosio bwaye. Aye ebimo bitokora. Chinsambe, chiberirie, amabere nware, chingoko nochire, mama amagena nware, ekera ebinto bionsi nobire. Bono rigereria aye buna agochora.
Sasa tazama vile anachagua.
Tari kwegena ng'a abande mbare magega nabo baranyore emechando.
Aamini kwamba kuna wengine wangepata hii, anachukua hii tena choma, na hiyo sasa anaweka nzuri, maziwa kando.
Achore ekebwato, obeka choma, obeke omogongo, amabere obeke ensemo, rigereria aye esani buna ere kemoni.
Sasa tazama vile sahani yake imejaa.
Ande bakobori bagoteba ng'a bani sipidi yaye gagokwana
Anapouliza anasema ya kwamba your speed will be nice. Ajana na nategere.
Aye rigereria ekemoni eki gionsi bagoteba agoita naende bakomena esani.
Sasa anakula mpaka sasa na ramba sahani.
Bainyorete ng'a oyo mwabo akonyora
Akumbuke jirani yake kupata hata supu.
Tokora oyo ngamuno.
Ukiona mtu kwa sampuli hiyo, msaidie kwa haraka.
Mokonye bwango. Tokora omokungu otari gosika omogaka oye.
Ukiona mwanamke mwenye mheshimu mume wake, yeye ameoza.
Ogundare omwansi gwasirire.
Sasa hapa hakuna utamu.
Aki gaki mokonye.
Sasa msaidie.
Okire n'omonyo gaki.
Sasa ende kwake kwa na chumvi.
Gosiari n'omonyo.
Mumwagie chumvi.
Motebe gaki otaragunda tiga ngokonye.
Mwambie kabla hujaoza hata nikusaidie.
Omogaka n'omong'ina bangire koigwana. Bakobuna chibesa.
Mzee na bwana waelewani, wanapigana kwa sababu ya pesa.
Tari barabwo babe.
Sio wao wabaya.
Tari barabwo babe.
Sio wao wabaya.
Yaya
Vichwa vyao ni vigumu.
Bakurere bwango.
Sasa wakemee kwa haraka.
Kumbe mfano wa chumvi
Igo okorokana gwechumvi omonyo okorokana kwa omonyo nokorokana kwa Yesu.
ni mfano wa Yesu. Kumbe mfano wa chumvi
Bono okorokana kwa omonyo
ni mfano na picha halisi ya mkombozi.
nokorokana nebicha ya bene yomobolito.
Hivyo ni kusema kumbe mtu akimpata Yesu
Ekile kyokorokia igo omonto kana monyore Yesu hawezi akaoza tena.
halikobunda. Mtu akimpata Yesu goika atware obwansu.
Omonto kana monyore Yesu lazima awe na utamu.
Naende omonto karatwara kama ari Yesu
Na ikiwa mtu amempata Yesu lazima atakasike.
goika achene. Ona yuko asomo hizo.
Sasa sikize kwa mwisho.
Ikiwa kuna mtu ambaye alikuwa Mkristo hapo awali
Onye kero omonto nawe orengo omokristo agumagega lakini akaire na magega.
lakini akarudi nyuma, lakini tena amesikia sauti ya Yesu ikimuita arudi katika boma.
Lakini naende igure ya Yesu niko marangarire na sobweri.
Mtu wa namna hiyo,
Omonto bweng'enche yo
wapi Francis?
Friends ya kwa welcome.
Ngereso, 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 nge, na ndiye.
Nipatie hiyo kitambaa. Nenda yenyewe hii ndio nzuri kidogo hii. Hiyo kikoi inaitwa kikoi ama inaitwa leso. Nataka mtazame hapa.
Yamutumia ndugu yangu.
Njoo hapa mbele, wacha nitumie ndugu yangu.
Mtu
Njoo ulale hapa. Kunora loro masoko tanora mauma maboge kamno koichorale.
Bono bagoteba iga, Omokristo oyanire magega,
Sasa wasema hivi. Mkristo mwenye amerudi nyuma, mwenye amesikia sauti ya Mungu na ache, alipokuwa anakuja ili ya kwamba arejeshwe katika boma la Bwana,
oigure riogi ria Yesu rikomorangeria naende ekero are gocha, endairaniwe ime y'obweri, yare kobekwa gesieri gi'ekanisa,
alikuwa anaweka katika malango ya kanisa, anaweka katika malango ya kanisa, na kulala kwake chini,
akobekwa gesieri gi'ekanisa. Nase okorara kwaye inse, abanto bare goeta bamotacha,
watu walikuwa wanapita wakimkanyaga,
naende buna bakomotacha bagosoa gochia ekanisa ime.
na vile wanamkanyaga wanaingia ndani ya hekalu.
Oyo ore nsa iga akona gokwana korwa nsa aria,
Huyu aliye hapa chini, yeye anaendelea kusema kutoka pale chini, nilikuwa nimepoteza utamu kwa sababu ya kukanyaga kwenu, sasa nimekuwa mtamu.
konya nasiririe obwansu ase ogotacha kwaino nansire. Etata karua gokwana gwansire.
Sasa toka hapo sasa umekuwa mtamu.
Manya ng'a omoganda oino ore koba ng'a iga.
Sasa ule mkutano mkubwa ulikuwa saizi hii.
Wote walikuwa na mkanyanga wakiingia kwa kanisa.
Bonsi bale kumotecha bagosoa ase kanisa ime.
Ng'ogotacha kwabo omonto oyo iga
Sasa kumkanyaga kwa huyu mtu wamemrejeshea utamu wake.
bamoiraneria obwansu. Abekonyarikana ase obogima bwasirie obwansu.
Itawezekana katika maisha haya umepoteza utamu wako.
Atakaye kurudishia huo utamu ni Yesu Kristo.
Oyo wako nini mwasobu Yesu Kristo.
Mwanche yale riogi riaye riakorangeria.
Mkubali na umpende Yesu kuita.
Huyo Yesu ambaye nimewaletea siku ya leo
Yesu ina baleta rituko lya lero.
ndiye atakayewafungua kutoka na laana na utamaduni, uchawi na ushirikina wote.
Nero nero abasibole korwa ase amang'ana yokoregeria gwechinderia ebirecha nokobwatana gwechinderia gwensi.
Kwa hivyo Yesu leo ametangaza utakaso, ametangaza
Igo yero Yesu otangasire ogocheneka
kama unataka uwe mzima,
onye gotagete obe moyo,
kama unataka ya kale yasikumbukwe,
onye gotagete ayaetire tainyorwa,
kama unataka uwe na ladha katika maisha yako,
onye gotagete obe nobwansu ase obogima bwao,
kama unataka usigune,
ikiwa hutaki kuoza,
sikia sauti ya Yesu.
igwe riogi ria Yesu.
Kama kuna mmoja katika mkutano leo anasema,
Onye kare nawe omaso omokutano lero goteba
roho yangu nimefungua, Yesu ingia ndani,
enkoro yane naigwe ekora nje Yesu ikaranse.
nisafishe kabisa kweli kweli,
Isibye kabisa pindabe.
nisiishi maisha ya ufugufugu.
Timbasa komenya ama obogima bw'ogokagera.
Nataka nitangazie ulimwengu ya kwamba leo kweli nimeenda,
Ntaete gotangasera ense rero ng'ekene rero nachire nasokire korwa natire bionsi.
nimeacha vyote, namtaka Yesu.
Igo motagete Yesu.
Yesu, njoo katika roho yangu, njoo unisafishe, njoo unisamehe, njoo unitakase.
Yesu nchase enkoro yane inchuo nsibie, inchuo ng'abere, inchuo nchene.
Kama kunaye mmoja anasema leo nimesikia sauti ya Yesu, simama kwa miguu yako miwili,
Onye kare oyomo ogoteba ng'a rero naigure rigori ria Yesu tenena amagoro abere oche ase Yesu.
njoo kwa Yesu. Usiwe katika njia panda,
Toba ase enchera yokona kokorengereria.
usisitasite,
Toba ase kono botantanu.
tobasa kutantana,
Usitasite.
bali ukisikia sauti ya Yesu ikikuita,
Otatige kerore gwe riogi ria Yesu rigokorangeria.
usifanye moyo Wako kuwa mgumu.
Tobasa kuomia omoyo oo.
Yesu ana nguvu ya kutakasa.
Yesu nare nokobua gogochena.
Atakusamehe, hautarudi kuwa vile.
Nakwabere. Nekene tokwirana kwa buna kwarenge.
Hakuna aliyekuja kwa Yesu akarudi jinsi alivyo.
Nonde taiyo tutase Yesu akairana buna arenge.
Ni nani leo hii anamwaibisha Ibilisi
Ning'o? Eri. Ng'o komosoki kerecha.
akisema nimesikia, nimekuja?
Ogoteba naigure nachire.
Simama kwa miguu yako miwili, njoo hapa niweze kufanyia ombi la kipekee.
Tenena na magoro abere. Inchwa tokore ogosaba kwa bene.
Ikiwa kuna mmoja roho yake imefunguliwa
Onye kare oyomo enkoro yaye yaigoirwe.
na amesema ya kwamba sauti ya Yesu inaniita,
Naende ogoteba ekeene riogi ria Yesu nkonangererire.
nimekuja, njoo hapa,
Nachire. Inchwa.
njoo hapa.
Karibu sana. Abarisi mwacha gocha mwangariganirie abanto.
Thank you, brother. Njoo kwa Yesu, atakusafisha.
Pastor minyoka gocha.
Njoo, njoo, usisite site, njoo kwa Yesu.
Inchwa ase Yesu nagosibia ekeene. Tobaisa gotwara chitangutangu. Inchwa ase Yesu.
Leo hii amua mchana mweupe, tangazia ulimwengu, tangazia ulimwengu ya kwamba mimi ni kiumbe kipya sasa, ya kale hayatakumbukwa.
Lereri chora bosuko bosie. Tangasire ense ng'a inche negetongwa ekenyi bono. Aya kare takoinyorwa.
Yesu ameniita, naenda nyumbani.
Yesu ndangeirie. Nkoenda ndika.
Njoo amua leo, njoo amua leo.
Inchwa chora rero. Nachie kina rero.
Mara itakuwa ni siku yako ya mwisho kusikia sauti ya wokovu.
Nabera nyarekana rituko ri'omwari okogwesa ruchie gokorangeria.
Fungua roho yako, Yesu aingie.
Kora nche igore nkoro yao Yesu asoe.
Amua sasa, amua, amua.
Chora bono. Chora bono. Chora bono.
Vijana, amua leo.
Abasae chora bono.
Kina mama, amua leo.
Abang'ina chora rero.
Utasafishwa ndani na nje.
Nosibigwe na isiko.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele, shujaa asiyeshindwa.
Yesu noriorenge igoro rero naende orekane na karota ikomogwa.
Mkubali yeye.
Mwanche rero.
Njoo,
Inchwo.
njoo kwa Yesu.
Inchwo ase Yesu.
Decide today and say, I'm going.
Amua rero naende otebe ng'a ekeene ngochande.
Usimwangalie mtu,
Torigereria monto onde.
maana hao wote wanangoja hukumu.
Gekogera ababensi baganyete ekina.
Wokovu umefika mlangoni mwako.
Ogotooreka gwaikire enyomba yao.
Njoo leo, njoo, amua, njoo,
Inchwo rero. Inchwo. Chora kabisa nacha inchwo.
njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu,
Anacha inchwo. Inchwo ase Yesu. Inchwo ase Yesu. Inchwo ase Yesu.
njoo kwa Yesu,
Inchwo ase Yesu.
njoo kwa Yesu.
Inchwo ase Yesu.
Thank you so much.
Mbuya mono kegima wanafunzi.
May God bless you.
Nyasaye tiga abasesenie.
Even if you are a student,
Nonya kore omoyo omwana ogosoma esukuru.
salvation has come to your door.
Ogotooreka gwachire ase enyomba yao.
Don't hesitate.
Toba konya.
Nikiendelea hivi, wale wote ambao wamejitoa,
Ng'endererete iga. Bari berwete bati kobatiswa.
na mzee Ngari ndiye mmoja wao,
Nomogaka ngare nere oyomo obo.
na wazee wote ambao tuliwaita waende kwa ubatizo, njoo hapa mbele.
Na abagaka bensi bari bakwana ebatiso rero nchumotwa.
Kama ulisikia sauti ya Yesu ikikuita,
Onye kwaigwete eriogi ria Yeso rigokorangeria.
usisitasite,
Tobaisa gotwara chitangutangu.
njoo hapa mbele, maisha yako yatakaswe,
Inchwe motwe. Amo obogima bwao bochenwe.
ili usiwe na uchafu wowote ule.
Tobaisa gotwara ekeramo kende gionsi keria.
Njoo mama, njoo, amua leo, amua, mwaibishe shetani.
Inchwe omong'ina. Chora rero. Chora kabisa. Mosoki kerecha.
Aserikali ya Yesu.
Ase erieta ria Yesu.
Njoo.
Walio pale juu njooni.
Njoo ndugu yangu, kama Yesu amesikia sauti yako, njoo.
Inchwe mintani Yesu igure eriogi yao.
Aye, njoo.
Inkunjooni.
Njoo, njoo aye.
Injooni.
Thank you my brother. Njoo, njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Amua. Hiyo dhambi itakuua.
Engibire ekebibingo goitabire.
Hiyo dhambi itakuua.
Ibingo goitabire.
Ayetoa Yesu leo.
Mchague Yesu leo.
Mwana bakwanga bonsi lakini omwanche Yesu leo.
Ni vema wakukataa wote, lakini ambaye Yesu leo.
Kile amua leo.
Na nyumba yako itakuwa imenawiri vizuri.
Njoo Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Abana ba Nyasaye njoo Yesu.
Wana wa Mungu njoo kwa Yesu.
Sarieke mte njoo Yesu.
Hebu njoo kwa Yesu.
Njoo Yesu abana ba Nyasaye.
Njoo kwa Yesu wana wa Mungu.
Abana njoo Yesu.
Akina mama njoo kwa Yesu.
Abasae njoo Yesu.
Vijana njooni kwa Yesu.
Abagaka njoo Yesu.
Wazee njoo kwa Yesu.
Naona si yugi.
Hata penye hii sauti inafika.
Njoo.
Njoo kwa Yesu.
Njoo Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Yesu okurangiri.
Yesu anakuita leo.
Oretire njiri ya kana kare igare kirario ha.
Ameleta injili ya milele hapa mahali hapa.
Aye musoki birecha.
Sasa mwaibisha shetani peupe mchana kupitia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Onanaro, we are about to pray.
Kuna mwingine tu karibu kuomba
Onanaro kitu irana nyuma.
na kuomba usirudi nyuma.
Totitingara.
Usije ukawe na sasa kusitasita.
Tosukwana.
Usiwe na sita sita.
Njoo.
Njoo kwa Yesu.
Njoo si Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Njoo si Yesu abana ba Yesu.
Njoo kwa Yesu Mungu.
Lero iga maneno lile irana na gochene.
Leo hii Mungu amesema ya kwamba atakutakasa.
Incho.
Njoo kwa Yesu.
Incho.
Njoo.
May God bless you.
Sijui kama ndugu yangu anakuja mbele.
Thank you, brother. May God bless you.
Mungu akubariki sana ndugu.
You will never be the same, my brother.
Hautakuwa vile ulikuwa ndugu.
It doesn't matter how it will. It will be umesikia sauti yake.
Haijalishi vile itakuwa.
Amen. Thank you. Thank you so much.
Ndio maana sana.
Kurwani. I can't kurwani kabisa.
Yeyote yule anasikia na msukumo wa kuja mbele, njoo kwa Yesu.
Inchwa Yesu. Inchwa Yesu nalio bwana.
Njoo kwa Yesu.
Inchwa Yesu nalio bwana.
Njoo kwa Yesu ili upone.
Inchwa Yesu nalio bwana.
Njoo kwa Yesu ili upone.
Inchwa Yesu nalio Nyasaye.
Njoo kwa Yesu mwana wa Mungu.
Nako komie kore hapa.
Wacha kufanya mioyo yenu kuwa migumu.
Amana korangirie.
Yesu anakuita.
Inchwa akirere.
Njoo.
Inchwa.
Njoo kwa Yesu.
Saliyo kumbe na korangirie.
Njoo kwa Yesu.
Inchwa.
Njoo kwa Yesu.
Era kwa berare.
Yesu anasamehe.
Yesu kwa berare.
Yesu anasamehe.
Yesu ngakotena.
Yesu anatakasa.
Akia maana toko na kwale.
Hakika hutakuwa vile ulikuwa.
Sasa bana.
Njoo kwa wengine.
Tole tusabe.
Tunataka kuomba.
Nalo no no tale.
Ikiwa kuna mwingine amesalia, kwa nafasi yako.
Ni Wabo ni mo no kwema.
Tunauliza ikiwa kuna mwingine anataka kujitoa.
Yesu akwere.
Yesu anapembeleza.
Yesu akwere.
Yesu anapembeleza.
Nataka tumoto nasi.
Hataki mtu yeyote apotee.
Nachekina.
Amua leo.
Mumere Yesu ase crusade nase tie.
Kutana na Yesu katika mkutano huu na katika uwanja huu.
Toro chiri musuku kyano kwa Nyasaye.
Usikuje ukaionea aibu injili ya Mungu kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa watu wote.
Wakora kasa abantu bonsi. Inchwa.
Njoo. Njooni basi. Njoo.
Tikakukira. Nachekina.
Njoo. Kata shauri tu na uje mbele.
Ng'orio gocha.
Nani yule anakuja?
Ng'orio gocha eta.
Nani yule anakuja?
Eliyo gilio mana kiko kurangeria eta kuna kuomba.
Sauti ya Mungu inapokuita usiogope, sababu ni uzima wa milele.
I want to call heaven and earth to be my witness
Nataka kuita mbingu na nchi wawe kwamba mbinguni angalione hao saidi ndio
that what I was supposed to do,
na kelina bwana ndokora na yekoli.
I've done it. Now the choice is yours.
Bono gochora no kwao.
The choice is yours.
Bono gochora no kwao.
And under the umbrella of the district pastor,
Na inse yeli aburi yomo morandi borogongolo.
is that the way you called us?
Bono omorandi mune gwatorangeretie.
We have performed our duty faithfully.
Twakorire ali gwatorangeretie ase obwegenwa.
And this is the flock that the Lord has called.
Neki na chiching'ondi omonene atiekire korangeria.
Thank you so much.
Nabakwanire mbuya more,
Na wasalimu amjambo.
nabakwanire mbuya more.
Na wasalimu amjambo.
Oyo ndoche mokiango okoboko igoro,
Anayenitazama kuniona kuinua mkono wako.
rigererania iga gose moikaranse.
Hebu tazamana hapo penye mmekaa.
Monto nare abwo otaranyora ebatiso,
Kuna mtu karibu na wewe atapokea ubatizo.
bono, bono, mpaka abake buna omwana oyo nachire aa.
Sasa mpaka huyo mtoto wako amekuja hapa.
Monto onde bwensi ore ase egati yaino iga abwo otaranyora ebatiso,
Mtu yoyote aliye katikati mwenu atapokea ubatizo.
tari erasima abatiswe rero,
Sio lazima abatizwe leo.
ase eng'encho ya ecrusade eye ekoera,
Kwa sababu ya crusade hii inaisha,
omoranche tenena igoro mwensi.
na waomba simameni juu nyote. Simameni.
Nanchere ntenenie abanto bonsi pi igoro.
Nikubalie nisimamishe watu wote walioko mkutanoni.
Kera oyomo atenene igoro, kera oyomo atenene igoro.
Kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame.
Buna baria barorane ika,
Wale vijana walio juu pale njooni.
ika. Serikali yane nabo enarete ekeke ebachike.
Serikali yangu sasa imezoea hivi isiwasumbue.
Kila mtu asimame juu.
Kila mmoja tena na igoro.
Buna mwatenenire igo,
Vile mmesimama hivyo,
baria bonsi pi
wale wote
babatisire
wenye wamepokea ubatizo,
baikaranse.
yaani umebatizwa unashiriki katika Pasaka, ukae.
Onde bwensi otarabatiswa, tirimboka gocha togosabere taira.
Ikiwa hujabatizwa, njooni mbele tukuombee, sio lazima ubatizwe.
Bana baria bane esukuru takong'ainereria.
Wale wanafunzi wa shule waache kudanganya.
Please come in front tobasabere.
Asogo wanjai tumo tweli tuwaombee.
Kengere abana bonsi pi roche gati abo barabwo nindoche na abake bonsi pi. Bana baria bonsi pi gocha inche tobasabere.
Hao wote na
Yaani
Inwe iga mogocha.
tunasema hivi wale ambao hawajabatizwa lakini anasema ya kwamba Mungu ukinijalia isiwe hata leo, naomba nami niwepo katika hiyo orodha.
Oyo oigwete ng'a natenene abwo, arete
Njoo tukuwe.
Chigocha. Bonsi pi sangeria abana abo bonsi gocha.
Njoo tuombe. Si lazima muungane na pale.
Everyone that is not baptized akuje mbele.
Lakini unasikia kwamba nimesikia msukumo. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita.
Ogotera kurikwa 149 nigo gotebaga ei tagia
Njoo. Njoo. Sebo
tambe na tosoe bisieri masasero salaba mwancho
Mosalaba na mwancho moto
oamabera amange egeita ekyo byasie inche soe ege ita yasie ege ita nigo yasie bonsi n'abatoriwe omokeno onenebo nakera ebesaku amabera amange ege ita ekyo yasie inche soe ege ita yasie.
iche
Abange sabakwera mulisia ungani wetogende guchiaria oretera omonto oyomo otarabatiswa ikarasa eyomo
Mbuya mono sana.
aye komondetera mosabere ntukomobatisa mondetere mosabere polisia genda ase abanto baria bao naye natebi naye omorisia omotang'ani ntobwati bange naye bweka tobwate aye genda wasaini gochiaria.
Basta.
Omorisia abiri ng'ai Omorisia abiri, you can't be seated like that until you are crippled. Chigocha.
Mbuya mono ase eng'encho okoigurie eriogi ri'Omonene na ogochora nokwa.
Good. Genda naye gochiaria esani orete oyomo. Orete oyomo.
Ogochora nokwa. Ogochora nokwao. Mbuya mono abana, oboruoti bwa igoro nobwa abana.
Retera aye oyomo oria omanyete ng'a tarabatiswa pi tomosabere. Ntori komobatisa tokomosabera. Ebuku egoteba ng'a taburi abande korwa ase omorero bw'obokare na kare bw'obosio. Ondetera oyomo.
Tunashukuru sana kwa uamuzi wa ndugu na dada ambao wamechongea chongea mbele, wakiwemo wanafunzi wa shule. Sasa imefika wakati tunaenda kuomba, na ninaomba hivi, ikiwa umefika hapa mbele na hisia yako, sio kulazimisha, ni hisia yako inasema ya kwamba ningeungana na lile kundi, unaweza kusonga nyuma. Watoto hawa wachanga hawa, kazi yetu ni kuwaombea tu. Ikiwa, hebu sikia, hakuna mwenye kukulazimisha kwa ubatizo, nafanya uamuzi. Kwa hivyo hatutaki kuchukua muda mrefu. Ikiwa msukumo umetoka ndani na unahisi ya kwamba sitarudi kuwa vile, unasonga nyuma, unaungana na wale wengine. Lakini ukiwa bado unasimama hapa, unataka uombewe, uje kufanya uamuzi baadaye, hamna neno, ni wewe unaamua tu. Sawa.
Kuyatenda mema. Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema. Bwana Mwokozi alionyesha uvumilivu, mateso makali Bwana Yesu alipitia, kachapwa mijeledi, kachomwa mkuki ubavuni, alilia kwa uchungu ili mimi nawe tupate wokovu. Bwana Mwokozi alionyesha uvumilivu, mateso makali Bwana Yesu alipitia, kachapwa mijeledi, kachomwa mkuki ubavuni, alilia kwa uchungu ili mimi nawe tupate wokovu. Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema. Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema.
Nobuya bwa Nyasaye.
Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema. Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema. Asante Bwana Yesu, uinuliwe milele kwa kutukomboa sisi viumbe wadhaifu. Mapigo yako msalabani yameniweka huru. Sasa mimi ni mwana wako, nifundishe kuyatenda mema.